Hatuna mengi, tuna machache tu. Kuna maradhi mengi yanatusumbua, haya maradhi ya ulcers. Kinga ya ulcers naomba nikutajie. Maradhi ya ulcers ya kuumwa vidonda vya tumbo, haya yana aina nyingi sana. Kwanza tumbo kuuma, au otherwise kifua kuuma, mgongo kuuma, bega kupata kizunguzungu, au ukawa unakula lakini ushibi, au kukosa hamu ya chakula, kukosa usingizi, kuona kizunguzungu, kudondoka, kuzimia, kuendesha na kutapika damu na kuwa na gesi mpaka ukawa na acidities, mpaka ukawa unapalivwa, mpaka ukawa wewe huwezi kulala chale, unalala juu juu kwa sababu ya dhiki ya madonda ya tumbo. Lakini pia ukawa ukila baadhi ya vitu tumbo linakusumbua. Ukigusa kitu kama nanasi, baadhi ya vyakula uli kama vyenye monocotyledon nyingi kama maharagwe, hata wali, ni vitu vinakuathiri sana sana sana. Kukosa nguvu ya tendo la ndoa kwa wanaume, hivi vyote vinasababishwa na matatizo haya ya madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo kwa nini tumeyagusia? Kwa sababu tunaingia Ramadhani. Ramadhani inahitajika istidad, maandalizi mapema, maandalizi mapema. Jiandae miezi miwili kabla. Cheki afya ya madonda ya tumbo. Isije ikawa ishaingia Ramadhani unasema daktari aliniambia kama nina vidonda vya mimi nitakuwa ninavyo kweli. Afu ukakosa somo bure bure. Jitibie sasa hivi. Jitibie sasa hivi. Kwa hiyo hizo athari nilizozitaja hizo ni alama. Sasa si nikupe kinga kabla ya dawa eh? Nikupe kinga kabla ya dawa eh? Hata wewe ambaye hujapatwa, hebu tumia hizi kinga. Kinga ya mwanzo, kinga nyingi, lakini kunywa maji mengi sana. Jitahidi kunywa maji kwa sababu maji ni uhai, maji ni tiba. Usinywe maji baridi ya kufa mtu, maji ya kati na kati. Jambo la pili, lala muda mrefu, tafuta masaa 7, tafuta masaa 9. Usingizi ni tiba, jitahidi uwe unalala ndugu yangu mpenzi. Tunaiandaa Ramadhani eh? Jambo la tatu, fanya mazoezi. Mazoezi ni kitu muhimu sana kwa afya ya kila mmoja, na ndio maana tunasali khamsu salawati. Sala ni sehemu ya mazoezi, lakini ongeza nawafil ziada, pata extra ya mazoezi. Lakini jambo la nne, epuka mawazo. Japo wenyewe wanasema mawazo hayapunguziki, jitahidi kuepuka mawazo. Maisha ni haya haya eh? Epuka mawazo, lakini epuka vitu vya kukasirisha, hasira, epuka kasiriko, mutawasira la hazan, mtu kuwa na msongo wa mawazo muda mrefu kunasababisha pia kuugua matatizo haya madonda ya tumbo. Baadhi ya vitu mkivipuuza, kumwachia Mungu tena, sije ikawa wewe ukikosewa basi utafikiri kakosewa mfalme, halifutiki hilo. Muda wote mawazo. Watu wengi wanapata mawazo kwa sababu ya ukali wa maisha. Unajua mambo ya kisaikolojia yanaathiri na haribu afya. Hata leo tatizo la ubaba, tatizo la nguvu za kiume, wanavyoni wanasema mtu matatizo mengi leo ya nguvu za kiume hayahusiani matatizo ya kibaiolojia, yanakuwa matatizo ya kisaikolojia. Saikolojia zishakufa kwa tafakura nyingi, tafkiri zimezidi sana mbaya. Haya, mfano kuna mtu mmoja anamwambia mke wake, uridu kili firash, mama watoto, hebu tujitenge khalwa na kuhitaji kidogo. Akamwambia subiri basi, usiwe na jadba, mimi nachelewa kazini, hebu njoo tutabaruku kidogo. Maana hii ni kama kutia mafuta kwa gari. Hem, njoo wewe mwanamke wewe. Yule mwanamke akakasirika, akamwambia wewe kunisumbua sumbua tu, kidole chenyewe hivi unasumbua sumbua hivi. Sasa maneno kama haya hapo hapo inakuisha appetite yote. Huyu kakuwa kisaikolojia. Mfano huo, samahani kwa mfano huu mkali eh? Kumradhi. Lakini jambo la tano, usikae na njaa eh? Usikubali kukaa na njaa. Kuna mtu miidamu yupo kazini, bwana ngoja ni edit kabisa, ngoja nikitoka hapa nikamalizie ile shughuli kabisa, ndo maisha yenyewe. Maisha ni hapa kwanza. Wacha watu wakuone mzembe wewe. Shekhe wewe unafagilia chakula, mwanaume hajifii kula, mbia hii afya bwana. Hizo kamera zenyewe zinahitaji nini? Zinahitaji nguvu na mwili. Zamani tulipokuwa markazi, kuna mtu alidharauliwa, lakini mimi nilimsifu sana. Yuko shekhe wetu alitoa oda kwamba ushawahi kumuona mtu akakwambia njoo nikupe mke uoe?
Basi hakuna mtu atatokea akakwambia njoo kukufundishe gari mpaka uombe mwenyewe. Ila mimi nakutakia kheri, nitaka ufundishwe gari uwe dereva. Wewe bwana umfundishe gari huyu. Sasa unajua mambo ya madarueshi, mtu anataka kupewa faida lakini mpaka umtafute shekhe, wewe vipi huna hata hamu? Watu wanatamani kuendesha gari bwana, huna hamu wewe? Twende bwana. Akanambia shekhe, huyu mtu mzigo huyu, faida yake mwenyewe mpaka nimtafute. Nikimwambia au tutaendesha kesho, haya basi bora itakuwa vizuri. Sasa siku hiyo akamwambia shekhe, nimekuita mara ngapi wewe twende ukaendeshe gari? Akamwambia shekhe, ugali huu yahe, ugali huu ngoja tuule kwanza umalize. Akaja juu yule bwana ambia, wewe utakuwa hauko sawa. Yaani mimi nakuita afu niambie ugali shekhe wangu. Ugali wa nini? Si uachane na ugali. Akaambia shekhe, chakula ni jambo muhimu. Hata swala inakoma kwanza kwa chakula, sembuse gari. Yule bwana akakosa hoja. Nikamwambia amesema kweli. La hadarati sala inda ta'am. Hata sala yenyewe fabdau qabla an tusalli al-maghribi, anzeni msosi kabla ya sala. Kwa hiyo usikae na njaa kwa muda mrefu, labda ukiwa umefunga. Jambo la sita, pia kuepusha tatizo la madonda ya tumbo na maradhi mengine, toa sadaka. Usiwe bakhili, utoe sadaka. Jambo la saba, kula vyakula asili visivyo na gesi, visivyo na makemiko makali, utanusurika. Suluhisho kama vishakupata, kuna button mbili hivi tumekuwekea, kuna dawa hizi mbili tu. Hizi dawa zipige picha uzuri. Moja inaitwa Majmua Albutuni. Hai ina madini mengi hii. Hii dawa hii miaka 9 iliyopita ilitamba sana maeneo niliyokuwa nikikaa. Dawa nzuri sana hii. Ama dawa hii mbili, hii ya pili niliyoishika miaka 4 iliyopita ilitamba sana Omani hii dawa hii. Kila mtu wa Omani wale wanaonifuatilia, kila anayekuja ile dawa ile achukua nyingi nyingi. Mimi nikasema kumbe hichi kitu kizuri eh. Na hata mimi mwenyewe ilinisaidia sana matatizo ya vidonda vya tumbo. Lakini la mwisho ushuhuda, ina ushahidi mwingi sana. Ama kwa ushahidi, wacha nioneshe hivi. Nikionyesha hivi inaitwa Amradhu Batnia. Nikionyesha hivi, hata hao wachangiaji wa comment kama wanajua kurudisha shukurani, basi kuna watu wanaweza wakaikomentia wenyewe hii dawa. Haijawahi kumkataa mtu, haijamkataa hapo mtu kabisa. Kwa hii dawa watu hushukuria. Lakini si hao tu, watu wakubwa si wataji. Kama hotuba yetu ilivyosema, maisha ni siri au vipi? Hii dawa wamenipongeza nayo, na mimi naambia si mie, mambo ya Mungu haya. Sasa ushuhuda ambao nimeupata mimi ndani ya familia yetu, kuna mgonjwa aliumwa sana, na hili si aibu, so alhamdulillah, shukuru khidma yake imesimama kwangu. Ameumwa akawa anatapika damu, hali mbaya, mpaka nikauliza sasa ukoo mzima unamchangia. Nikauliza huyo mtu waumwa nini huyo? Kaambia tumeambiwa hospitalini vidonda vya tumbo, kalazwa. Alilazwa Mwananyamala, yuko hoi taabani. Basi na mimi nikaambiwa sadaka yako, sadaka yako. Mimi nikauliza ashapimwa vizuri na madaktari? Ambaye naam. Nikaambia mimi niko tayari hata hayo matibabu yake kuyasimamia. Nikaambiwa amerudishwa, yuko nyumbani, tukarudishwa tena, hali yake mbaya. Kwa hiyo tunamuomba Mungu, tunajua leo kesho huyu bwana apelekwe Zika. Nikasema kwa sababu karudishwa nyumbani, basi na mimi nina fursa ya kutoa mkono wangu. Basi mimi hapa na dawa yangu hii, mpeni vijiko viwili tu. Ikiwa haijamsaidia, inshallah mchango njoeni mchukue, palipobaki mpelekeni. Ikiwa imemsaidia, basi mpeni hiyo dawa iishe. Ikopo haijaisha vile, si mnajua mwegea kazi yake ni kukausha vidonda, imekausha kabisa kabisa. Ni mkubwa kuliko mimi huyo bwana, lakini akiniona yani anatamani hata kuninyanyua, anatamani hata kunisujudia. Ah, umeniopoa sheo. Basi mimi najisikia furaha saa nyingine mpaka machozi yanatoka. Sasa Ramadhani ishafika, dawa hii hapa sawa, wala haiuzwi mamilioni, japo si bure, lakini pia ukiishiwa, sisi watu wa sadaka bwana.
Tena mmenikumbusha ili niliseme, mtege masikio kwalo, na baada ya hapo siongezi, nikiongeza unazima maiki. La mwisho bwana, nisiwe mwizi wa fadhila, niwashukuru baadhi ya watu, niwashukuru baadhi ya watu, lakini shukurani yangu hii sifungi mlango, sifungi mlango kwa wengine watakaotaka hivyo. Watu wengi wamenipigia simu wakisema Ramadhani hii wanataka wao wafuturishe kupitia mimi, itakachohitajika chochote na watu wa sampuli yoyote ambao wanaingia nyumba hii ya Sheikh Othman, taka wasimame juu ya khidma hii, waje wafuturu hapa, au kama uambali wapewe futari. Huyu bwana Allah amjalie kila la kheri aliosema hivyo. Kwa hiyo kama ataleta mwenzio ngano, basi na we lete maji, ni juu yako, lakini siombi isipokuwa Ramadhani ya safari hii tumeahidiwa hivyo. Kwa hiyo natoa shukurani mapema. Huyu bwana akiafikiwa, shukurani zetu amezipata. Hajaafikiwa, Allah amlipe kwa nia yake. Sasa kama atatekeleza, nasema kabisa usije kwa Sheikh Othman sasa mimi nitaka nifuturu sijapata futari. Nakwambia kabisa, kwa sababu si yangu hiyo, hii ni amana hii. Hii ni amana hii, na kama alivyosema inshallah, najua nia yake ya kheri, pia ajue nimemwambia Waislamu kwamba watapata futari. Kwa hiyo pia vile vile inshallah. Lakini pia kuna baadhi ya watu mwaka jana na ule mwaka wa corona, yani hata Ramadhani haijaisha, kutoka Omani, Mungu awalipe sana. Wakasema wataka makanzu watu wafurahie Idi. Wafurahie Idi. Tukafurahi na mimi nikapata kanzu moja matata mpaka leo nafikiri nishaenda nayo misikiti mingapi. Sasa watu wao pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Alhamdulillah, asanteni sana, Mungu akubarikini. Ramadhani mubaraka inakuja. Mimi zawadi yangu ni kuanza kukuandalia mazingira ya kufunga saumu dhidi ya madonda ya tumbo. Namba zinapita, tunapatikana masaa 24. Iwe mchana kwako piga, iwe usiku kwako piga, sisi tuko ndani ya masaa 24. Nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Asanteni sana na muniwe radhi kwa kuchukua muda wenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.